Bana, hili linaweza ikawa ni geni kwako, lakini pia linaweza ikawa ulishe kuliona. Bana, leo nakukutanisha na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, naye mmoja kati ya ambao wao wamejitokeza, yeye anataka kuanza kupigania wanaume ambao pia wamekuwa wanapata changamoto za hapa na pale kwa wake zao. Umewahi kupigwa na mke wako hata siku moja? Sasa mkombozi wako amepatikana bana. Namzungumzia rais. Rais, kwema?
Kwema bwana.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa kabisa.
Bana, niliposikia rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao, moyo wangu ukasuka kidogo, nikasema bana, hivi kumbe kuna wanaume wanaopigwa na wake zao huko majumbani na wanakaa kimya, hawasemi. Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia nimesikia umepaza sauti na kwamba uliwahi kupigwa pia na mke wako.
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, swala la kuteswa na kupigwa na mke, hivi vitu ni vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe rais tayari nimeshapitia hizi changamoto za kuteswa na kupigwa na mke.
Ulikuwa unapigwa na mke wako?
Hicho ni kitu cha kawaida, ndio maana nasema hivi, mimi rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nitawezaje kuwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao wakati mimi mwenyewe sijawahi kuchezea kichapo?
Kwa hiyo
Sina hata uwezi kuwa na confidence.
Tumwangalie zaidi kabisa.
Lakini mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natoa wito kwa wanaume wote Tanzania kwamba mnapoona mnapitia changamoto ya kupigwa na kuteswa na mke, usikae kimya. Kukaa kimya kunaleta madhara katika maisha yako, aidha pressure, msongo wa mawazo, mwisho wa siku kifo, au we mwenyewe unaweza ukachukua maamuzi magumu ukasababisha madhara kwenye maisha yako. Toa taarifa kwenye mamlaka husika.
Okay. Sawa. Kabla tujaenda zaidi huko mbali na mpaka chama kimeanzishwaje, na naomba kusikia kutoka kwako labda changamoto ambazo ulikuwa unazipitia kutoka kwa mke wako, na umedai kwamba hata ile kovu ambalo uko nalo usoni mke wako alikuwa anakupiga mara kwa mara. Ulishi kupigwa mara ngapi? Changamoto za namna hii, chanzo cha wanaume kupigwa na wake zao hasa ni nini? Rais kama rais.
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwanza nishapigwa mara mbili.
Ulipigwa mara mbili.
Mara ya kwanza nikapigwa nikachukulia fair play. Ya pili nilipopigwa nikaona hakuna sababu ya kuendelea kuishi na mwanamke ambaye anachukua maamuzi magumu ya kumpiga mume. Inapofikia tu anampiga mume ambaye mume ndo kichwa cha nyumba na ndo kichwa cha familia, wewe mume unatakiwa uchukue maamuzi magumu, aidha kuachana kistaarabu au mwafaka upatikane, lakini masuala ya kupigwa na kuteswa na mke yamepitwa na wakati. Kwa hiyo ukishaona unapitia changamoto kama hiyo, tumia maamuzi magumu kama mwanaume, toa taarifa kwenye mamlaka husika au njoo kwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Ingia TikTok, andika rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, utanisikiliza, tutawasiliana kwa ushauri na kuangalia jinsi gani ya kutatua tatizo lako.
Okay. Sawa. Changamoto hizi mara nyingi tulikuwa tunajua wanawake tu wanapitia na wanaume mara nyingi walikuwa wanawapiga wake zao, lakini pia hii imekuwa tofauti na wewe umekuja kupaza sauti. Idea ya kuanzisha hiki chama na mpaka sasa hivi unaweza kuniambia umepata wanachama wangapi kama rais ambaye pia labda kuna watu ambao wamepitia hizi changamoto wanakupigia, wanakucheki huko kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyozungumza mwanzo?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, wanachama nimewapata wengi sasa hivi, takriban wanafika kwenye hata 1000, hata kwenye wengi wengi, kwa sababu tukisema tu takwimu haraka haraka mpaka katibu wangu ndo anaijua hiyo takwimu, lakini najua wengi zaidi hapo nilipotaja.
Okay.
Lakini sababu za msingi za kuanzisha chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, baada ya kuona matukio yakiendelea kila kukicha ya wanawake kuwafanyia ukatili waume zao, ukiwemo kuwachoma moto, kuwang'ata sehemu za siri. Wakati mwingine wanaume wanaamua kujiua wao wenyewe na wanaandika ujumbe kwamba nimejiua kwa sababu ya wivu ya mapenzi, kwa sababu ya manyanyaso ninayopitia ya mke wangu. Kwa hiyo baada ya kuona matukio, kwa mfano Mbeya kule maeneo ya Mbarizi, wanaume wanaongoza sana kwa kujinyonga. Sasa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani siwezi kuwa na amani, na ndo kazi yangu, na nitahakikisha napambana kuhakikisha heshima ya wanaume inarudi, kwa maana ya serikali kusikiliza matatizo ya wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, wawawekee mazingira mazuri kwenye mamlaka husika, ikiwemo dawati. Dawati lifanyiwe marekebisho makubwa kuhakikisha wale wanaopokea malalamiko kwa upande wa dawati kuwe kuna 50% wanawake, 50% wanaume. Haiwezekani unaingia dawati unakuta kuna wanawake watupu, na wakati mwingine wanawake wenyewe ni mabinti wadogo. Sasa mtu aliyopigwa na miaka 60, huyo mwanaume aliyopigwa na mkeo labda na miaka 60 au na miaka 55, kwenda kutoa malalamiko dawati atamkuta binti mwenye miaka 20, inakuwa haibu, ni jambo la fedheha, kwa sababu yule anayempa malalamiko ni mtoto wake au mjukuu wake. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida kama mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, naiomba serikali ingerekebisha kwenye upande wa dawati. Na pia napenda kushauri serikali, madawati yako maeneo ya mjini.
Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam vituo vya polisi viko vingi, madawati unayapata kwa urahisi, lakini vijijini madawati kuyapata ni ngumu, kwa sababu kituo cha polisi kenyewe mpaka kuja kukipata unatumia umbali mrefu sana. Unaweza ukatembea karibu hata vijiji 5 mpaka 6 ndio ukipate kituo cha polisi ndio ulipate dawati. Ukiangalia mtu wenyewe, yaani mtu aliyopigwa utakuta ni mzee mwenye miaka 60 au 65 mpaka 55. Kuweza kuperform nauli ya kufika kwenye eneo la tukio kwa maana ya kulipata dawati kwa vijiji 5 inamgharimu labda apande bodaboda. Unajua vijijini usafiri ni mgumu, wakati mwingine inamlazimu achukue akodi labda usafiri wa bodaboda. Na mnajua usafiri wa bodaboda sio official, inatakiwa ukodi kama taxi, sio kama daladala unaweza kaingia ukalipa pesa ndogo. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, naiomba serikali madawati wangehamishia kwenye ngazi ya kata kwa upande wa vijijini, lakini ili kuweza kusogeza huduma kwa jamii kwa karibu zaidi, ili kunusuru maisha ya wanaume wanaonyanyasika na wake zao majumbani.
Okay, sawa. Rais, wewe umekuwa ni jasiri, umejitoa na umeongea kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia wamepitia hizi changamoto. Pengine labda kwa mtu mwingine ambaye anapitia changamoto hizi ni mgumu kidogo, anaona kama labda inaweza kuwa ni fedheha kwa jamii, niende nikazungumze kwamba mke wangu mimi ananipiga. Unawatengenezea mazingira gani wanaume ambao pia wanapitia hizi changamoto na tunawafikia kwa njia gani labda?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwanza ni waondoe hofu wanaume wote wanaonyanyasika na wake zao majumbani. Mimi mwenyewe rais wenu wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, tayari mimi nimeshapigwa na nimeenda kupeleka malalamiko yangu kwenye mamlaka husika. Na nyinyi mrelax, muone kitu cha kawaida. Kama rais wenu mwenyewe wa wanaume wanaopigwa na wake zao kapigwa na mke wake, nyinyi mnaogopa nini? Kweni jasiri kama mimi nilivyokuwa jasiri. Msikae na madonda. Mwisho wa siku tunawasahau kwa msongo wa mawazo. Mwisho wa siku mnakufa na pressure, sukari zinawakabili kwa sababu ya msongo wa mawazo ya manyanyaso ya wake zenu. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ninapaza sauti kuambia wanaume wenzangu, msikae kimya, iwe vijana, iwe watu wazima, iwe wazee. Ni lazima mfikie hatua sasa mbadilike, muone kwamba kumbe 50% mwanamke, 50% mwanaume, kwa maana nazungumzia mimi kwa maana ya kuwa na usawa. Kwa hiyo unapopigwa na mke ujue tu kwamba ndio nimepigwa tena, hata kama ukamwagiwa maji ya moto ukapigwa ngumi, hivyo ni kupigwa, ni kupigwa tu kawaida. Na swala la kupigwa na mke halina cheo cha mtu. Unaweza kawa na cheo chako na ukapigwa kama kawaida, kwa sababu haya maisha ni haya mambo ni mambo ya siri, yanafanyika kwenye chumba cha siri, na usiri mara nyingi wanajuana watu wawili tu. Kwa hiyo kule kule kwenye usiri, kwa wanaume ambao wananyanyasika na wake zao majumbani, wasikae kimya, watoe taarifa kwenye mamlaka husika. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani natoa wito huo.
Na hii ni kwa watu walio ndani ya ndoa tu ama hata kama mtu labda na girlfriend na boyfriend?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ninachozungumza hata kwa wale vijana ambao wapo katika hali ya mazingira ya maandalizi ya ndoa, yani kwa maana ya uchumba, si ndio? Kama uchumba utakwenda mwisho wa siku ndoa hamna na wakavurugana, basi pia wanaume msichukue sheria mkononi kwa kusema nimetoa gharama zangu sana, nimekuhudumia sana, afu leo hakuna ndoa yoyote, la sivyo mimi utanijua. Hiyo mambo achana nayo, yamepitwa na wakati. Tafuta mtu mwingine, endelea kusurvive katika maisha yako ili kuokoa kuyafanya matukio kwa yule ambaye alikuwa mpenzi wako, na yeye atakuwa amekuwa salama na wewe unakuwa umekuwa salama.
Sana sana umefanya research, ni mikoa mingapi kwa asilimia kubwa ndo kuna changamoto za namna hii, wanaume wanapigwa na wake zao?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, research nimefanya ya kutosha, ikiwemo Musoma, ikiwemo kule Mbeya wilayani Mbalizi, Dar es Salaam, Iringa. Wanaume wananyanyasika sana na wananyanyasika kwa kweli sana, na ule usiri ndio unawafanya wao sasa waendelee kunyanyasika kwa sababu hawataki kufunguka. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani napitia wakati mgumu sana. Naomba serikali nipe ushirikiano kuhakikisha tunatoa elimu kwa wanaume ili waweze kujua kwamba haki zao za msingi zipo. Hakuna sababu ya kujinyonga, hakuna sababu ya kuchukua sheria mkononi kulipiza vipigo kwa wake zao. Hapana, tuwe wepesi kama wanawake. Mimi nawashukuru sana wakina mama. Wanawake wako timamu kabisa. Ukimgusa kidogo tu anajua haki yake anaipata wapi. Anakuwa makini na anahakikisha anakwenda kwenye mamlaka husika anapata haki yake ya msingi. Sasa wanaume tunakuwaje wazito? Hakuna sababu ya kuwa wazito. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani natoa wito kwa wanaume wote Tanzania wanaonisikiliza kupitia chombo cha habari hichi, basi watakapokuwa wakiona wamepitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na mke, wasikae kimya, watoe taarifa kwenye mamlaka husika.
Wewe bado uko kwenye ndoa?
Au umeachana na mke wako?
Mimi baada ya kupitia changamoto ya kunyanyasika na mke ikiwemo hata kupigwa, nimeshaachana naye kwa sababu sina sababu ya kuendelea kuishi na mtu ambaye mnakwazana kila wakati na inafikia hatua sasa ananyosha mkono wake kumpiga mume. Na unampigaje mume wakati mume ndio kichwa cha nyumba? Kwa hiyo mimi nimeamua kuachana naye na sasa hivi niko single kwanza.
Na hutarajii kuingia kwenye ndoa?
Kwa sasa hivi siwezi kuoa, nimeshaweka nadhiri yangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan, atakapokuwa amerekebisha na ametengeneza mazingira mazuri, kwa maana ya kuwatengenezea mazingira wanaume wanaonyanyasika na wake zao majumbani, hapo naweza nikachukua jukumu la kuoa, kwa sababu najua niko salama. Hata nikipitia changamoto ya kuteswa na mke, najua pa kukimbilia, nakimbilia wapi na nasaidiwa vipi.
Kwa mtu ambaye labda anakusikia anasema huyu jamaa alikuwa anawaza nini mpaka labda anaweza kawa na upungufu kidogo wa akili, inakuwaje anaanzisha chama cha namna hii? Huoni kwamba inaweza ikawa ni fedheha kwa jamii kuanzisha chama cha namna hii? Bana, mimi mke wangu inakuwa mimi ni mtu mzima na ana nguvu, mwanaume mzima kabisa na nguvu, hawezi kunipiga. Huoni kwamba kuna wengine watakuwa waoga kidogo?
Ni kweli mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba huyu mzee huyu labda amechanganyikiwa au anatafuta kiki, lakini kiukweli wanaume wanapigwa sana na wake zao, na tunaona dhahiri shairi wanaume wanajinyonga, tunaona kwa macho kabisa, wala hata uhitaji kwa vyombo vya habari vipo na vinaripoti kila siku kwamba mwanaume amejinyonga, mwanaume amemwagiwa mafuta, amechoma moto kama ndugu yetu Zungu.
Tafuta kiki eh.
Tumeona kule Musoma kamwagiwa uji, kwa hiyo mwingine Katavi ameng'atwa sehemu za siri. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu, na mimi rais wa wanaume nimepigwa tayari. Kwa hiyo vitu hivyo vipo na vya kawaida. Kwa hiyo na kama mtu anaona kama nafanya comedy, tutaona huko mbele hali mtaiona, na kwa mimi kwa sababu napaza sauti, mabadiliko mtayaona, lakini matukio mtaendelea kuyaona. Kama mtaendelea kukaa kimya, matukio yatakuwepo.
Mara nyingi wanawake wanaotesa wanaume ni wale ambao wana kipato kikubwa kikubwa zaidi ya mwanaume, si ndio?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwanza ni kweli hicho ulichosema, na hapana, na vinginevyo mwanamke anaweza kawa hana uwezo, akawa tu mwanaume ndo mwenye uwezo, lakini ni huruka yake, ni mgomvi mgomvi, na amezaliwa hivyo kwa kuwa mshari. Kwa hiyo mtu kama huyo ukishamwona unajiepusha. Lakini nitoe wito kwa wanaume ambao wanakaa na wake zao afu wanawake ndio wenye uwezo. Kwa lugha ya Kitanzania tunaita vibenteni.
Vingasti wengine wanaitwa.
Wale ambao wanalelewa na wake zao. Naomba mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, natoa wito na nawaeleza na nawaomba sana, mnapoona mnanyanyasika, msijali pesa ya mke kwamba ana pesa, mimi nikisema niseme niende kwenye mamlaka husika nitafukuzwa hapa na mimi sina kwa kwenda. Hapana bwana. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, wewe nenda katoe taarifa kwenye mamlaka husika na utasaidiwa, kwa sababu wewe nao umetumika. Kukaa na mama mwenye miaka 50 alafu wewe kijana una miaka 25, wewe unatumika pale. Na serikali naomba iweke utaratibu maalum kwa vijana ambao wanaishi na wamama watu wazima. Wanapofukuzwa, wanapofanyiwa ukatili, wapewe fidia kama kawaida, kama wanaume wanapotoa fidia kwa wanawake ambao wanawaoa, wanakaa nao siku mbili tatu, ndoa imeharibika, wanaume si tunatoa fidia, fidia ya kutosha kabisa.
Kwa hiyo kijana kama amemuoa mama mtu mzima, wakiachana fidia.
Mimi ndo nimesema wale wa vijana wanaoishi na wa mama watu wazima, kijana na miaka 25, mama na miaka 50 au ana miaka 55, wanapowaacha, serikali ingeweka utaratibu vijana wale wafikiriwe, wapewe fidia, kwa sababu nao pia wanatumika. Kutumika tumiki mwanamke tu, wote tunatumika, kwa sababu yule mwanamke mwenye miaka 50 anamtumia yule kijana kwa ajili ya kumuondolea shida zake na kuhakikisha kwamba anakuwa hana msongo wa mawazo, anafanya shughuli zake vizuri. Kama ni mfanya biashara mkubwa, anafanya biashara yake kwa sababu anajua mtu wa kumliwaza yupo. Sasa yule wa kumliwaza ndio kijana ndo amekuwa sasa mnyonge sasa, kwamba yule mama anaweza karudi tu muda anaotaka, kijana amekaa kimya namna hii. Sasa hatuwezi kufika namna hiyo. Katika mazingira hayo ni manyanyaso. Ile ni ndoa iheshimike. Na mimi naiomba serikali, mama yote mwenye umri mkubwa, au wenye miaka 50 au 55 wanapoishi na vijana wadogo, naiomba serikali kabisa kwamba iweke utaratibu ndani ya miezi mitatu yule kijana atambulike kama ni mume, kama ilivyo kwa wanawake wanapochukuliwa na wanaume ndani ya miezi mitatu anatambulika kama ni mke. Kwa hiyo haki sawa, serikali ishughulikie hiyo, kwa sababu na sisi na upande wa wanaume nako kuna shida vile vile. Hali ni mbaya, utakuta mama anamiliki mausafiri, anamiliki biashara kubwa, anaishi na kijana mdogo, anamtumia, mwisho wa siku anambwaga kule, hana mbele hana nyuma, amempotezea muda, amekaa naye labda miaka 10 hadi miaka 15. Wakati mwingine anazeeka naye.
Mwisho wa siku anamfukuza, wewe huna chako hapa bwana, ondoka bwana. Wewe si nilikuweka tu hapa. Serikali iangalie sehemu zote. Wale wanawake wote wanaoishi na watoto na vijana wadogo, basi wakiachika wale vijana wapewe fidia.
Rais, hem tuambie labda una mpango wowote kwa namna moja ama nyingine kuwakutanisha wanaume hawa ambao pia wanapigwa na wake zao, labda kwa namna moja ama nyingine wakutane, wabadilishane mawazo, ushauri na vitu kama hivyo?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli jitihada zangu nimeandaa kongamano litakalofanyika tarehe 30 mwezi huu wa 5, litafanyika pale Kigamboni, na kongamano hilo litakuwa limepewa jina la kongamano la usiku wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Okay. Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii umesema wanakupata vipi?
Mimi nenda TikTok, utaandika rais wa wanaume, utanipata vizuri kabisa na tutawasiliana vizuri kabisa sababu ukurasa wangu ni ule.
Okay. Na namba ya simu labda kwa mtu anataka kukupigia.
Namba yangu ya simu pale pale TikTok utaona, kwa sababu utakapokuwa unanitumia ujumbe na mimi nakutumia namba.
Unamjibu vipi mtu anaweza kusema huyu jamaa ni wa hovyo? Yaani akisema huyu rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao ni wa hovyo, unamjibu vipi?
Mimi huyo namjibu hivi, atakapopigwa ndo atanijua mimi wa ovyo. Atakaponyanyaswa, atakaponyimwa haki ya ndoa atanijua mimi wa ovyo. Atakapomwagiwa maji ya moto siku moja ndo atanijua mimi wa ovyo. Atakapokuwa amekosa kazi siku hiyo amerudi hana kitu, anaangaliwa tu namna hii, anaambia wewe maji ya kuoga kachote mwenyewe, nguo utafua mwenyewe. Kwa maana mwanaume anapitia magumu, anaweza kakaa kazi hana ndani ya wiki mbili, wiki tatu, anarudi hivi hivi tu. Sasa mwanamke asiyokuwa na busara lazima ataleta manyanyaso. Wewe una mwanamke mwingine, wewe una sasa, atakapokuwa anapitia hayo ndo atakumbuka rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani aliyasema haya. Sasa ndo atakuwa amejua. Kwa sababu mimi nasema hata wale ambao hawajapitia changamoto ya kupigwa na wake zao watapitia tu. Lazima ukishaingia kwenye ndoa, mimi ni lazima nitakuwa rais wako wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Ipo siku utapigwa tu. Na kama hutapigwa utafanyiwa ukatili wowote na utanikumbuka mimi. Ila usichukue maamuzi magumu, toa taarifa kwenye mamlaka husika. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
E bana, na imani pia utakuwa umepata kitu na utakuwa unajiuliza maswali mengi, vipi bana, tumekuwa kwaje bana, rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao amejitokeza kwa ajili ya kuokoa changamoto ambazo pia tunapitia, baadhi ya vijana ambao wengi wanapitia, hata wanaume ambao pia wako ndani ya ndoa wanapitia changamoto hizi. Tupia comment yako kuhusiana na hili ambalo pia tumeweza kupiga story na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Mimi Carrymastory.
Carrymastory Live.